Ninakukaribisha katika kipindi chetu cha Mada Tata za Biblia, yaani misemo migumu ambayo watu wengi wanasoma Biblia hawaelewi. Walimu wengi wanafundisha na wahubiri wanafundisha, lakini wamekosa tafsiri. Hii ni Mada Tata za Biblia. Basi kukuletea Mada Tata za Biblia ni mimi mtumishi wa Mungu Pastor Charles George Mapunda kutoka Dar es Salaam. Ujumbe wetu wa leo katika Mada Tata za Biblia unasema kibaba cha mavi ya njiwa. Najua umewahi kusikia au umewahi kusoma kwenye Biblia kibaba cha mavi ya njiwa. Na kwenda kusoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 25. Biblia inasema hivi: njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama, wakauhusuru hata kipimo cha hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Ujumbe wetu siku ya leo ni kibaba cha mavi ya njiwa. Kibaba cha mavi ya njiwa ni jina la kipimo. Sio kama watu wengi wahubiri na waalimu wa Biblia wamefikiri na wamefundisha kwamba njaa kwa kuwa ilikuwa kubwa Samaria wakati huo, walidhani kwamba watu walikula vichwa vya punda sawa kama Biblia inavyosema, na wamefundisha watu kwamba hata ilifikia mahali watu wakala mavi ya njiwa. Hapana, sio sahihi. Haijawahi kutokea njaa yoyote duniani watu wakala mavi ya njiwa au kinyesi cha mnyama mwingine wa aina yoyote. Kibaba cha mavi ya njiwa ni jina la kipimo. Vipo vipimo mbalimbali ambavyo vilitokea duniani miaka iliyopita. Hata miaka michache tu hapo nyuma kulikuwa na kipimo kinaitwa pishi. Alafu ndani ya pishi kuna vipimo vingine, lakini kuna kipimo kinaitwa kibaba na robo na kadhalika. Sasa kibaba cha mavi ya njiwa ilikuwa ni jina la kipimo. Na sio hicho tu peke yake. Kuna kipimo kingine ambacho kwenye Biblia kinaitwa dhiraa. Kuna kipimo kingine kinaitwa nyanda. Kipimo kingine kinaitwa shibiri. Kipimo kingine kinaitwa mkono. Kingine kinaitwa homeri. Kingine kinaitwa kori, bathi na kadhalika. Nataka nikuonyeshe vichache leo. Nimeshakwambia kwa habari ya kipimo cha kibaba cha mavi ya njiwa. Unaposoma kwenye Biblia ukikuta mahali pameandikwa dhiraa. Dhiraa ni kipimo hiki, kuanzia hapa kiwiko mpaka ncha ya hiki kidole kirefu. Hiyo ndiyo dhiraa. Kipimo kingine nyanda. Nyanda ni kipimo hiki, ni kiganja hiki. Hii ni nyanda. Kipimo kingine shibiri. Shibiri ni hapa kwenye ncha ya kidole kirefu mpaka ncha ya kidole hiki gumba. Hiki ni shibiri, sio shubiri, usije kuchanganya. Shubiri ni kitu kingine ambacho Biblia inasema vilikuwa ni vitu vya uchungu, shubiri. Lakini hii inaitwa shibiri. Na kipimo kingine kinaitwa mkono au mikono. Kibiblia mkono sio hapa, mkono ni hapa, kuanzia katikati ya kifua mpaka kwenye ncha ya kile kidole kirefu cha katikati, ndio mkono. Kuna kipimo kingine Biblia inasema homeri. Homeri sawasawa na pipa. Lakini vipo vipimo vingine ambavyo vinaitwa kori, bathi na kadhalika. Nitaendelea kukuletea vipimo kadha wa kadha, tutavichambua vyote kwenye Biblia. Mungu akubariki, endelea kunifollow uzidi kujifunza mada tata za Biblia. Mungu akubariki. Sola Dei Gloria.